Hii ni K News habari.
Pendaneni kwa utu wenu. Mkifa hamtazikwa na vyama vya siasa, mtazikwa na wanalamadi. Hapa ndo kwenu. Wewe umetanguliza maslahi ya siasa mbele kuliko hata ukoo wako. Siasa tu, kila ukitaka kuongea siasa tu, ukilala nyumbani ukigeuka siasa tu, mke anataka umkumbatie wewe na siasa tu, utaachika. Tunapojadili maslahi ya umma, maslahi ya watu, tunapodili na kero za wananchi, tutangulize utu kwanza. Hili tatizo limetokea hapa, lakini hili tatizo limebebwa kisiasa mpaka baba wa mtoto hata kama yuko hapa ameniambia, mkuu wa mkoa, jambo langu mbona linabebwa kisiasa? Nimepotelewa mimi na kijana wangu, mbona wanalibeba kisiasa? Huyo ni baba mzazi. Tunapodili na haya mambo tutangulize utu. Utapambana na siasa, utapoteza watu na siasa, utanena, utamchukia mwenzako kwa sababu ya siasa, na ukifa utazikwa na watu, sio siasa. Lakini akili ya kuambiwa uchanganye na nani na yako. Ninasema hapa, wapo baadhi ya watu walihamasisha, ukiachana na kina mama, wapo watu walichochea, sawa, kuleta mavurugu mpaka kutaka kuchoma nini kituo, wapo. Na huu kweli lazima tuuseme na tulikemee hili jambo. Wapo salama, wamekunja nne, pengine wanatusikiliza hapa, wakitoka wanaenda kunywa na Pepsi, lakini kuna mzazi amepoteza mtoto. Atwende, songa mbele, usijali, twende pale, sogea mbele. Mtu amepoteza mtoto kwa sababu ya ndimi zetu, ubinafsi wetu, kukosa utu na ubinadamu. Leo anainuka mwananchi anamshambulia mkuu wa wilaya. Hiki ni kitu gani? Semeni nyinyi, ni kitu gani hiki?
Kosa nidhamu.
Mtu kama huyo akamatwe, achukuliwe hatua kwamba serikali inamuonea?
Hamna.
Ndio adabu ya Watanzania imefikia hapo?
Hamna.
Hapana. Kuna vitu tunaiga vinapitiliza. Kwa heshima kubwa ni waombe wanalamadi, kwa heshima na unyenyekevu, tutangulize utu na maamuzi sahihi katika kuamua mambo yetu. Swala la kupotea watoto wa Lamadi ni swala ambalo liko ndani ya box. Kwa nini? Kuna stori nyingi, nyingine zimezisikia. Mama yule mzazi aliyekamatwa, mnamkumbuka? Mnamkumbuka? Si ndio mlienda mkawa mnataka kumtoa polisi? Sasa yule mtoto sio mtoto wake wa kumzaa. Tunaelewana vizuri? Na yeye alimuiba huko Geita. Ninawaambieni hapa na lazima mjue, na tumemtafuta mama mzazi wa mtoto, tumempata na tuko naye Bariadi. Baba wa mzazi yule sio mtoto wake, mama alimsingizia. Baba mzazi yupo Geita. Tumeletewa shida hapa ambayo haituhusu kwa sababu ya mtu mmoja, na nyinyi pasipo kufuata utaratibu mkaingia kwenye mkumbo msioujua. Ndio yale tuliokuwa tunasema hapa. Mtu anakuja anasema kitongoji kakamatwa, aachiliwe. Unamjua wewe zaidi? Umefanya uchunguzi zaidi? Unajua huyu anashughulika na shughuli gani? Nyinyi mnajua? Tunailaumu serikali, uhalifu na wahalifu tunao ndani ya jamii zetu na wanaaminika. Hapo mnaniambia nini sasa? Lipo la kusema? Kwa hiyo mihemko iwe na kiasi. Acheni vyombo vya usalama vifanye kazi. Ndio maana nimewaambia nyinyi hamjui intelijensia. Tulieni, acheni serikali tufanye operation.
Hii ni K News habari.